Tu wa kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu kati ya taukid maneno kaachilia nguvu kuonyesha kuwa ni mtetemeko mkubwa, kaileta masdari baada yake zilzalaha, kama kusema katika lugha ya Kiarabu akala Zaidu taama akla, Zaidi alikula chakula kula, alikula yani kushindilia mpaka jamaa wakamuinua, hawezi kuinuka. Lakini ukisema akala Zaidu taama peke yake ni kula tu kawaida, lakini ukisema akala Zaidu taama akla ni tofauti, yani kula kwake ilikuwa ni vingine. Mwenyezi Mungu alipotwambia idha zulzilatil ardhu zilzalaha, mtetemeko wenyewe sio leo uliotokea Uturuki ama nchi nyingine za uzunguni. Twasikia mitetemeko huko yatokea mikubwa mikubwa, majumba ya didimia. Sio mtetemeko huo, ni mtetemeko wa hali ya juu, ni mtetemeko mkubwa, ni mtetemeko ambao mwanadamu mwenyewe atababaika na kwenda mbio atakapokuona. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi itatoa vizito vyake. Ardhi ni umbile ambalo shepu yake kama yai ama ni ashiklu alkuria, ni umbile la mpira boli yai, na ni kubwa ardhi kuliko mwezi. Mwezi ni mdogo kidogo, lakini ni ndogo kuliko jua. Jua kubwa zaidi. Na hii ardhi yaogelea kwenye anga, sisi tuogelea hapa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya suratu Yasin, kullum fi falakin yasbahun, vitu vyote hivi, ardhi, jua, mwezi, zaogelea kwenye anga, na mbio zake ama spidi za kutembea ni kubwa mno. Ili jua namna linavyotembea ni ajabu. Zamani wanasayansi walikuwa wakisema jua halitembei, kisha wakaja wakagundua kwamba jua latembea, wakaandika the sun moves on its own axis, jua latembea. Washamsu tajri fi mustaqarri laha dhalika takdirul azizil alim. Na ardhi hii ambayo kwamba tuko nao, mara nyingine wakati wa kutembea kwake yaingia kati, ndio pale kutokea khusuf, khusufu shamsi, khusufu lkamara, eclipse of the moon, eclipse of the sun. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa wakisema kwamba jua ama mwezi wa umemezwa na nyoka. Kwa watoto wakiambiwa hivyo, mwezi umemezwa na nyoka, angalia mwekundu, msivae nguo nyekundu. Basi lakini katika mfumo wa ulimwengu ni kuwa ardhi huwa ikitembea na mwezi huwa ukitembea na jua pia nalo latembea. Haya maumbile makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba. Na kwenye Qur'ani ardhi imekuja kwa mufrad, single noun. Khalaqa Allahu samawati wal ardha, hakusema Mwenyezi Mungu wal ardhin. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema wal ardhina, na ardhi nyingi? Na ardhi ziko saba, mbingu ziko saba, ardhi pia ziko saba. Lakini kwa nini kwenye samawati imekuja kwa jamu, lakini kwenye ardhi imekuja kwa mufrad? Kuonyesha kuwa hizi mbingu hazikushikana kwa mbali mbali, kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili masafa, kutoka mbingu ya pili mpaka mbingu ya tatu masafa mengine, mpaka mbingu ya saba. Ndio Mwenyezi Mungu akituambia ndani ya Qur'ani, tarujul malaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, miaka 50,000 mpaka kupanda juu huko kabisa kwenye miraji. Sasa ardhi imekuja kwa mufrad kwa sababu imeshikana shikana hivi. Kuna ardhi ya kwanza, Lea ya kwanza, lea ya pili, mpaka lea ya saba kumwisho. Na kila ukishuka kuna vituko vituko huko chini huko, kuna majabali, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna mchanga wa tofauti tofauti, kuna mito ya maji chini ya ardhi, kuna mito ya maji, kuna bahari pia huko. Ndio utasikia mara nyingine mtu amefukua borehole kisima, kisima chake kimeshikana na bahari, maji nchumvi. Chini kuna mito, kuna na majabali, na ardhi na mwisho wake. Jua lina mwisho, mbingu ina mwisho, arshi ina mwisho. Vitu vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu ina hududi. Kuna wale wengine wakwambia Mwenyezi Mungu uko kwenye arshi ameketi hivi, hakuzidi wala hakupungua. Sasa ujua kuwa Mwenyezi Mungu hana hadi mipaka, kuwekewa mipaka. Lakini ni itikadi ziko na ni itikadi za baadhi ya wanawazuoni, lakini wenye ilmu ya tauhidi watuambia Mwenyezi Mungu la hadda lahu, huwezi kumwekea hududi. Yeye ndiye yule aliyetusifia ndani ya Qur'ani, walam yakul lahu kufuwan ahad, fanani na kiumbe yote na wala yeye si kufu na kiumbe wa aina yote. Kwa hiyo ardhi ni shikli, ni umbile limeumbwa na litakuja kutingishika akhiru zamani, mtingishiko mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, wa akhrajatil ardu athqalaha, na itatoa ardhi vizito vyake. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, iwaone atfu ikunganishi conjunction eh? Wa akhrajatil ardu, itatoa ardhi athqalaha. Mbona hapa imekuja zilzalaha na hapa athqalaha? Je, maneno yamefuatana yamefanana? Hii ili la kwanza ni masdari zilzala, ya pili mafuulu si masdari athqala. Wa akhrajatil ardu athqalaha ni mafuulu ya akhraja. Fiili ya akhraja ikija thulathi mazidi huwa yataka mafuulu. Kharaja huwa haitaki mafuulu, kharaja zaidun, lakini akhraja zaidu amra. Wa akhrajatil ardhu, itatoa ardhi, itatoa nini? Athqala, vizito vyake. Wakati wa kutetemeka siku hiyo, ardhi itatoa maiti walioko ndani. Imetajwa hapo kwenye tafsiri, athqal maana yake ni maiti, majabali, lima dhahabu iliyoko chini itatoka, vitu mbalimbali, vizito mbalimbali. Na neno athqala ni jamu kila, jamu kila wazani zake ni nne: afulu, afalu, nafilatun, nafilatun, athqalun ni afalun, ni katika jamu kila. Na kuna jamu alkuthra, jamu ziko mbili, wanazuoni wameelezea, kuna jamu alkuthra na jamu alkila, na hii athqala katika jamu alkila. Kwa hiyo ardhi itatoa vizito vyake vyote, maiti watatoka, majabali, milima ya dhahabu iliyoko chini kule, watu wakizamia wakenda kutoa dhahabu chini huko kwenye migodi migodi ile ndio kuipata ile dhahabu, lakini akhiru zamani dhahabu itatoka yenyewe, ya chini itakuja juu. Allahu akbar, ni mtetemeko mkubwa huo, mpaka vizito vya chini vitoke vije juu. Sasa ndio hiyo siku ya mwisho. Waqala linsanu, atasema kafiri hapa. Alinsanu ampendelewa kafiri. Waqala linsanu, atasema huyu kafiri, malaha, inani hii ardhi leo? Mwanadamu wakifanya mambo mingi sana katika ardhi bila kujielewa, na huona yeye ameumbwa tu uishi, tembea, hata habari hana, lakini atakapokupatikana na majanga ndio pale atakapokufikiria. Lakini Waswahili watuambia maji akisha kumwagika hazoleki tena. Siku ya mwisho itakapofika, Ama zile siku za mwisho zitakapofika na lile jua kutoka upande wa magharibi, milango ya toba itafungwa, na ardhi itakapokuwa yatoa vizito vyake na kuchechemeka, milango ya toba wakati huo itakuwa imefungwa. Wanadamu hapo ndo wataanza kujuta na kufikiria, inani hii ardhi, mbona hali imebadilika? Lakini majuto ni mjukuu. Waqala linsanu, atasema mwanadamu, yani huyu kafiri, malaha, inani hii ardhi. Yaumaidhin, siku hiyo basi, tuhadithu akhbaraha, hii ardhi itatoa habari zake zote. Ardhi ni rikoda, ardhi ni CD, tena si CD hizi za kiulimwengu, ni CD ya hali ya nguvu kabisa, yachukua kila kitu. Ardhi hii ambayo kwamba tuko nayo ya rekodi kila kitu, kushinda hizi CCTV kamera. Mtu awe na hadhari akitembea katika ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu akituambia wala tamshi ala al-ardhi marahan, usitembee katika ardhi kwa maringo, ardhi si yetu. Mwanadamu huwa akighafilika akitembea katika hii ardhi utafikiri yake. Innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, hata ukatembea kwa maringo na magogi na kudunda, huwezi kuipasua ardhi wala huwezi kushikilia urefu wa majabali, wajitesa bure tu. Majabali ni marefu, lakini wewe mwanadamu huna urefu wa kufika kwenye jabali. Leo yule mtoto wa Nabii Nuh, fanya ni mjuaji mkubwa, babake wamwambia ya bunayya arkab maana, njoo upande pamoja na sisi. Alimwambia babake, saawi ila jabali yasimuni min alma, qala la asima alyawma min amri llah, mwanangu ndo upande, huokoki leo, hakuna cha kuokoa. Akamwambia mi jabali litaniokoa. Akapanda kwenye kilele cha jabali, maji yakafura, akapanda akapanda, fakana minal halikina, akawa katika mwenye kuangamia. Kwa hiyo mwanadamu asijigambe katika hii ardhi, ardhi yachukua kila kitu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi itatoa habari. Wanawazuoni wasema watafsiri akhbaraha sharraha wa khairaha, kheri na shari yake. Ikiwa umefanya kheri, ardhi itatoa habari, itazungumza kabisa, wewe umefanya kadhaa katika hii ardhi, ulifanya kadhaa. Ona umesimama mahali mara ona waongeleshwa hapo, wewe ulikuwa ukifanya kadhaa, ukifanya kadhaa, nani ongea? Kumbe ni ardhi. Makubwa haya. Baada ya ardhi kuongea, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, yakhruju daba, atatoka kuna na mnyama pia atatoka, atakuja mnyama anayemjua Mwenyezi Mungu. Huyu mnyama ataongea kama namna anavyoongea watu, atazunguka kabisa hivi, ishtuka mara uko hapo mlangoni, aongea na wewe, azungumza. Akhiru zamani ni wakati mwingine mkubwa sana, hatujui kwamba tutaupata wakati huo ama vizazi vyetu, lakini ni wakati mzito sana kwa mwanadamu, kiasi ya kuwa bahari tawaka moto kama tulivyosoma siku za nyuma. Bahari, maji, katika fikra zetu sisi huona maji na moto vitu tofauti, havipambani. Moto uzimwa na maji, lakini siku hiyo moto wenyewe utapambanishwa na maji, na moto utakuwa rafiki na maji wakati huo. Moto ambao kwamba ni adui na maji, wakati huo watakuwa marafiki, watashikana hivi. Utaona bahari hivi inawaka moto kabisa. Ni wakati mkubwa. Kuna vizazi ambao kwamba watafikiwa na wakati huo, manake ni ulimwengu waendelea huo. Wakati huo, mbali na Ardhi kutoa habari zake, majabali pia, wangwa nyangwa zile zitazungumza na kutoa habari. Imethubutu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba akhiru zamani Muislamu atapambana na Myahudi mpaka mwisho. Myahudi ataingia kwenye pango, ndani ya pango lile pango litaongea, atamwambia Muislamu, e Muislamu, ndoo ingia ndani ya pango, Myahudi huu hapa, njoo muue. Kwa hiyo huo ndo wakati utakuja, na wakati huo ndio tetemeko kama hilo la ardhi litapatikana. Yaumaidhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, itatoa ardhi habari zake zote. Hapa imedhifia maneno kuonyesha ni kuenea zile habari za kheri na za shari kwa viumbe. Bianna, bei ya sababia, bianna rabbaka, kwa sababu mola wako, hakika mola wako, au halaha, ameipa amri, ameamrisha kufanya hivyo, kuongea. Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuiamrisha kuongea. Na hapa maneno yamekuja kwa fiilu madhi, past past, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, kama kwamba haya mambo yatokea na filhali bado kutokea mambo kama haya. Mbona Mwenyezi Mungu ahubiria kwa fili, kwa kitendo ambacho kwamba kimepita na mambo yenyewe bado? Kwa lugha ya leo Kizungu imetumika past tense, idha zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu tuhadithu, imekuja kwa filu mudhari, lakini huku nyuma imekuja kwa filu madhi. Yani katika lugha ya Kiarabu maneno yakija kwa filu madhi na kitendo chenyewe kitatokea baadaye, inafidisha hakika kwamba hakuna shaka mambo kama haya yatatokea, ndio ikatafsiriwa kwa filu madhi. Yani hakuna shaka mtetemeko kama huo mkubwa utakuja na ardhi itaongea, ndo mafumu yake. Fikira dhana tayari.